Takwimu za mwaka 2023 zimeonyesha kwamba asilimia 13 ya vifo vinavyotokea hapa Tanzania vinachangiwa na matatizo ya moyo, huku duniani takriban watu milioni 20 hupoteza maisha kutokana na maradhi ya moyo.
Tarehe 28 Septemba ni maadhimisho ya siku ya moyo duniani, lakini tukiwa mwanzoni kabisa mwa mwezi huu tunafahamu kwamba kuhusiana na moyo tutafahamu kuhusiana na moyo kwa ujumla wake. Studioni tunaye Dr. Julius Msukuya ambaye ni daktari bingwa wa moyo kutokea hospitali ya Aga Khan akiwa ameambatana na Simon Gunda ambaye ni mtaalamu wa masuala ya moyo. Karibuni sana, hapa ni nyumbani. Kwa nini maadhimisho kuhamasisha uelewa juu ya magonjwa ya moyo? Miezi iko mingi sana ndani ya mwaka. Kwa nini mmechagua Septemba?
Kwa historia fupi, Septemba kwa Tanzania ni mwezi wa mashujaa, lakini kwa muda ule ule tunajua kwamba magonjwa ya moyo kwa nchi zetu zinazoendelea sasa, nchi za uchumi wa chini, magonjwa ya moyo yanaongoza kwa vifo vingi sana duniani.
Aha.
Na tukiangalia takwimu za mwaka kuanzia 2012 mpaka 17 na mpaka 2022 tunaona kwamba zaidi ya watu milioni 21 wanapoteza maisha kwa sababu ya magonjwa ya moyo kwa mwaka. Na ukiangalia Tanzania ni moja ya nchi ambazo zina uchumi wa chini, kwa hiyo na sisi tuko miongoni mwa hizo nchi. Kwa sababu mwezi wa 9 ni mwezi wa mashujaa kwa Tanzania, nadhani ni kitu kizuri sana na imeendana na dhima ya dunia kwa kuadhimisha siku ya moyo duniani.
Kwa nini maradhi ya moyo yanaathiri sana mataifa haya yanayoendelea?
Kuna kwa Kiingereza wanaita paradigm shift kwa kuiga maisha ya magharibi. Kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaendelea kama ulaji mbovu, kukosa mazoezi, matumizi makubwa ya tumbaku pamoja na matumizi makubwa ya sigara, ya pombe. Hivyo vyote vinafanya watu wengi kuwa na shida ya sukari kuwa juu, pressure kuwa juu ambayo inaongeza pressure kwenye moyo na moyo kufeli na kushindwa kufanya kazi.
Kwa hiyo ulaji wetu umebadilika sasa hivi. Tunakula nini kwani?
Ulaji wetu umebadilika sana. Cha kwanza tukiangalia tunachokila kingi ni kitu ambacho ni processed. Na ukiangalia kwa takwimu nyingi zinasema kwamba processed food especially meat pamoja na product zingine zinaongeza sana riski ya kutengeneza mafuta ambayo hayafyonzwi mwilini. Kwa hiyo pia na timing ya kula, watu wako busy sana hasa kwa miji yetu mikubwa. Kwa hiyo unakuta pia timing ya kula nako ni mbaya. Na kuna maandiko mengi yameonyesha kwamba kwa watu ambao wana skip some foods especially breakfast wako associated na overweight pamoja na obesity. Na kuna study nyingi zimefanyika sasa, systematic review pamoja na meta analysis za 2020 na zimeonyesha hivyo.
Ala, tuko na
Simon.
Simon Gunda.
Anasema yeye ni mtaalamu wa physiotherapia.
Ni physiotherapy, mtaalamu wa viungo.
Kwa Kiswahili physiotherapia.
Ndo kwa Kiswahili physiotherapia. Tumelitohoa. Sikuwa najua hiyo. Wakati tunakualika dokta akasema unakuja na mwana physiotherapia. Ugonjwa wa moyo kwa nini unahusika na viungo? Labda utaanza wewe kujibu.
Aha, okay. Moyo ni kiungo muhimu sana mwilini. Kazi yake kupokea damu na pia kuweza kusafirisha damu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni moja ya kiungo cha mwili, na hawa ni wa physiotherapia, ni watu ambao wanahusika na viungo vyote including moyo. Lakini cha muhimu kwa magonjwa yetu ya moyo, watu wengi wanakuwa na depression baada ya kupata magonjwa. Wenyewe ni watu ambao wa kuwafanyia hawa watu rehabilitation mpaka kurudi katika hali ya kawaida. Sio hivyo tu, kuna watu ambao tunawekea stenti kwa mishipa ya damu ya moyo iliyoziba. Pia wanapitia changamoto nyingi za afya, especially hizi depression and anxiety. Wenyewe wana mazoezi ya kuwafanyia. Watu waliofanyiwa upasuaji wa moyo kabla na baada ya upasuaji wanafanyiwa mazoezi maalum ambayo tunaita cardiopulmonary exercise test ambao wenyewe ndo wanafanya. Kwa hiyo ni watu muhimu sana kwa upande wa moyo pia.
Sawa sawa. Simon, mazoezi ya moyo unafanyaje?
Mazoezi ya moyo ni mazoezi ambayo ni maalum sana, na kila mgonjwa ana mazoezi yake tofauti tofauti kulingana na ukubwa wa tatizo ambalo analo na kupitia pia operation ambayo atakuwa amefanyiwa. Kwa hiyo tunaweza kusema hakuna ujumla wa kusema haya ndiyo mazoezi ya watu wenye moyo, lakini tuna vifaa maalum ambavyo ni vifaa vya mazoezi kuweza kumfanya mtu atengemae baada ya operation mathalan, ambako tunategemea sasa huu moyo ambao una shida uanze kutrain, kufundisha kidogo kidogo kuweza kucope na uwezo wake wa kuhimili shughuli za mtu, uwezo wa mtu kufanya kazi zake. Kwa hiyo nampitisha kwenye mazoezi ambayo tunatumia mashine maalum, na Aga Khan tuna kitengo cha kuwatengamaza watu ambao wamefanyiwa hizi operation, waliofanyiwa procedures za upasuaji, ili waweze kufanya mazoezi kupitia vifaa maalum na mashine maalum ili aweze kujenga uwezo wake, sasa moyo wake urudi kufanya kazi katika hali ya kawaida kama alivyokuwa mwanzo kabla ya kupata matatizo.
Mazoezi ni kwa wagonjwa tu. Mazoezi ni kwa wale wenye magonjwa ya moyo tu. Siwezi kama mimi labda sina tatizo nikapata mazoezi labda kwa ajili ya kujikinga na magonjwa ya moyo ama kitu kama hicho.
Sasa yako mazoezi ambayo ni maalum kwa ajili ya wale walio na matatizo ambayo tayari wameshafanyiwa matibabu au labda wamepitia upasuaji. Wao wana mazoezi yao ambayo ni tofauti kidogo na mtu ambaye hajafanyiwa matibabu hayo au hana tatizo la moyo. Lakini kikawaida yako mazoezi ambayo hata sisi kwa mathalan tulio wazima hatuna matatizo ya moyo, tunapoenda kwenye mahali pa kufanya mazoezi au kwenye gyms, kuna mazoezi ambayo unayafanya kwa ajili ya kuimarisha uwezo wa moyo wako kuwa na nguvu na kuendelea kuwa katika hali ya uimara katika utendaji kazi yake.
Hivi vifaa ambavyo nasema vinafanyia mazoezi moyo vinafanyaje kazi? Vina labda
Tuna vifaa, kwa mfano ni vifaa ambavyo vina monitor utendaji kazi wa moyo. Kwa hiyo vinakupa tafsiri ya moja kwa moja ya hali ya moyo unavyoendelea.
Aha.
Kwa hiyo unaweza ukamweka mgonjwa kwa mfano anakuwa na kifaa ni kama ni mashine kama baskeli ya kuendesha kwa mikono yake. Lakini anapofanya hiyo baskeli ya kuendesha mikono yake, moja kwa moja inaonyesha zile vitals zake, kuweza kuonyesha kwamba anapumua kwa kiwango gani katika rate yake, ana moyo una pampu kiasi gani, kwa mazoezi haya unavyoongeza intensity yake, unavyoongeza ugumu wake, je, moyo unapata nguvu kiasi gani, ili sasa wewe iweze kukupa mwongozo kujua kwamba ninamtrain katika namna ambayo haitaweza kumletea athari.
Ah.
Na moja kwa moja vinakuwa mgonjwa anapofanya mazoezi kwenye hizo mashine, moja kwa moja mtaalamu ambaye tunamuita ni physiotherapist, mfizioterapia anakuwepo pale, anaona na kufuatilia zile vitals za mgonjwa, kujua jinsi ambavyo ana cope na hayo mazoezi.
Ah.
Kwa hiyo unaweza kukuta ni baskeli iko muundo kama baskeli unaiendesha kwa mikono, lakini kuna nyingine ambayo unanyonga kwa miguu, na nyingine pia ni kama mashine zinazotumika kwa kutembelea mahali kama tunazozikuta gym.
Ananyonga na mikono hivi.
Kwa hiyo unakuta ni treadmill, lakini ni treadmill ambayo imeunganishwa na vitu vinavyochukua vipimo vyake. Unavyotembea pale tayari inachukua your heart rate, inachukua mapigo yako ya moyo, inachukua pulse rate na kila kitu ambacho sasa kwetu inakuwa ni mwongozo wa kujua utendaji wa kazi wa moyo wake una cope kiasi gani kutoka kwenye hali aliyokuwa nayo mgonjwa baada ya kufanyiwa matibabu.
Wa moyo wako. Na tuta kwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini tutakaporejea nafikiri tuna maswali mengi sana, na kama popote pale ulipo msikilizaji wa Crown FM 92.1, kama unataka kuwauliza maswali madaktari wetu watatujibu. Lakini kubwa nahisi umezungumzia mtindo wetu wa kula umebadilika.
Tunavyokuwa na maisha mazuri na sisi maisha yetu tunaamua kuyabadilisha tukiwa tunadhani pengine tunakula vizuri, lakini kumbe ndio tunakula vibaya. Tunatakiwa tule nini kulinda mioyo yetu?
Tunajua kwamba mwili hujengwi kwa matofali
Kabisa.
ni neno ambalo watu wengi wanalirifaa, lakini mwili unatakiwa ujengwe na vitu kadhaa. Tunahitaji carbohydrates, tunahitaji carbohydrate in totality, kwa hiyo kwamba ni grains, wanga, pamoja na protein, tunahitaji fat, tunahitaji sweet, tunahitaji pia vyakula vya low fat ambavyo kwa ukiangalia kwa maandishi mengi, hizi research nyingi, kuna aina ya ulaji inaitwa DASH diet, Dietary Approach to Stop Hypertension.
Wanga, yeah.
Ni moja ya dietary strategy ambayo ilianzishwa na American College of Cardiology mwaka 2012 baada ya kuona ulaji wetu unabezi kwa baadhi ya vitu vichache. Mfano, kwa hiyo aina ya ulaji tunahitaji at least 200 grams of carbohydrates in a day and fruits.
Na matunda, kwa hiyo wanga gramu 200 pamoja na matunda.
Yes. Yes.
Matunda kiasi gani?
Matunda nako gramu 200, ambako kwa lugha ya mchoro ukizingatia sahani ya duara, ukiganya mara mbili kushoto na kulia, ukiangalia upande wa kushoto au kulia, ukiganya robo tatu kwa juu na robo kwa chini, robo tatu inatakiwa, ile robo tatu ya sahani inatakiwa vegetables and fresh fruits.
Aha.
Mboga mboga na matunda.
Ah, mboga mboga eh.
Mboga mboga na matunda. At the same time, upande wa chini ile kota ilobaki inatakiwa ile iwe ni low fat dairy food product ambazo zina fat ndogo za wanyama.
Mafuta kidogo eh.
Yes, ambazo ni maziwa, yogurt na cheese. Na ukirudi nusu ilobaki unaiganya robo tatu. Robo tatu ilobaki ya juu ni grains pamoja na roots na zile nani roots kama mihogo,
Ah, magimbi,
magimbi, viazi vikuu pamoja na grains ambayo unaweza ukapika.
njegere, maharage.
Njegere itakuja chini.
Aha.
Yes, na ilobaki robo unaigawanya 2/3 katikati, na
Grains ni kama mchele sasa au nini unazungumzia?
grains ni kama mahindi, mchele, kuna product za ngano ambayo pia inahusisha na roots pamoja na zile fruits ambazo zinapikwa kama ndizi.
Ah.
Alafu ilobaki robo unaigawanya katika sehemu mbili, 2/3 na 1/3. 2/3 inatakiwa iwe lean proteins ambazo ni either animal proteins au plant proteins, protini za wanyama au za mimea. Kwa hiyo za wanyama zinahusisha nyama zote pamoja na mayai. Ukija protini za mimea ni include jamii ya legumes hizi pamoja na nuts pamoja na seeds.
Ah. Hiyo sahani unaonitajia hapa imejaa. Na sijasikia ukitaja zege mahali popote.
Aha, okay. Nitakuja kwa hilo.
Ehe.
Alafu na sehemu ya mwisho 1/3 ya hii robo ilobaki iwe ni sweets na fat. Kwa hiyo vinahitajika kwa kiasi kidogo.
Ah.
Salim, katika orodha aliyotaja dokta hapo, leo nimekuona labda sijui na yogurt peke yake.
Mimi nimepiga zege.
Nimekula mishkaki na chips na ndizi na
Nataka nije swala la zege.
Okay.
ndio sahani yangu ambayo, lakini orodha ambayo hiyo tunatakiwa tule kila siku au ni baadhi ya hivyo vitu alafu tuwe tunachanganya changanya.
Aha. Zile portions ni kwamba hakuna portions ambayo inahitaji kureplace portions nyingine. Mfano, umefanya mtoko na familia na watu wengi wanaagiza nipe portion moja ya nyama ya mbuzi. Hapana, inahitajika iwe just a piece within a plate. Ukigoogle DASH diet utaiona ilivyo na zile.
Yani kwa mfano kama mbavu ya mbuzi niagize iwe moja.
Iwe moja inawezekanaje?
Inahitaji iwe portion, just a portion, kama chakula tunachokila cha nyumbani. Yes.
Aha, okay.
Kwa sababu tukumbuke kwamba too much is always harmful.
Ile mambo ya kuagiza kilo 2 sasa.
Sasa daktari.
Yes. Aha, kabla sijahitimisha hapo, hiyo DASH diet inahitaji iendane na low salt diet.
Ndio.
Chumvi iliyowekwa jikoni inatosha. Ukiangalia kwa research zilizofanyika kusini mwa Tanzania, hasa mikoa ya Lindi ambako maji yanakuwa na chumvi nyingi, samaki wanakuwa na chumvi nyingi. Prevalence ya high blood pressure imekuwa ni kubwa sana. Zaidi ya 50% ya watu ambao walikuwa interviewed ilikuwa 2015 walikutwa wana shida ya pressure.
Ya kupanda, na zaidi ya 60% hawakuwa kwenye dawa na walikuwa wajijui kwamba wana shida ya pressure, na zaidi ya asilimia walikuwa 20% ndio walikuwa kwenye dawa na pressure zao zilikuwa control.
Da.
Kwa maana yake 80% ya waliokuwa kwenye dawa pressure zao zilikuwa haziko controlled.
Na. Umezungumzia samaki na maji ya chumvi. Kwa hiyo hawa samaki tukila sio wazuri wa maji ya chumvi.
Kwa kawaida mahitaji ya chumvi kwa siku kwa mtu inahitaji iwe ni chini ya gramu 5. Sasa kwa nchi zetu sisi hatupimi chumvi kama ilivyo mataifa ya magharibi, wanapima chumvi ambayo inatumika. Kwa hiyo kama mtu anajua samaki wa mikoa ya kusini ni kweli wana chumvi ya kutosha, maji ambayo anayanywa yana chumvi za kutosha. Kwa hiyo na chumvi inaongeza sana shinikizo la juu la damu, ambayo pia inaleta shida kwenye moyo, misuli inakuwa ni minene, hatimaye moyo unashindwa kufanya kazi vizuri.
Aha. Da. Do. Zege hujanijibu. Zege lina ubaya gani? Maanake ndio chakula chetu hapa mjini.
Zege ni nini?
Chips ya
Ni chips mayai.
Chipsi mayai.
chips mayai.
Chips mayai. Aha, okay. Sasa kwa pale tukumbuke chips ipo kwenye group la roots pale kwenye grains na roots.
Aha. Kwenye mihogo na nini?
Yes, hehe. Lakini pia mayai yapo kwenye ile 2/3 ya kote lobaki.
Aha.
Sasa unakuta composition wanayoweka kwa sababu just na ni visual preparation.
Aha.
Ina proportion ya vinavyotakiwa inakuwa inaegemea upande mmoja. Either utakuta ile, kwa sababu zege nadhani huwa anatengeneza sahani nzima, sio portions.
Eh.
Kwa hiyo utakuta ame replace fruit, nani, mboga mboga na matunda, ame replace protini kiasi kikubwa. Sasa kwa hiyo manake atakuwa na aina mbili za chakula kwenye sahani. Atakuwa na hizi grains pamoja na roots, atakuwa na protini. Kwa hiyo of which zote zinakuwa ni too much. Kwa sababu ukilinganisha grains na proteins hazitakiwi ziwe nusu ya sahani.
Oh.
Sasa mwenyewe ametengeneza sahani nzima.
Sahani nzima. Na upikaji wenyewe wa zege kwa mafuta, mafuta yana athari yoyote yale? Maana kinakaangwa chips inakuwa na mafuta na mayai.
Saizi hapa Crown kuna imeongezewa ingredient kidogo, inawekwa na mishikaki umo umo, wanaita kokoto mule mule.
Okay. Kwenye food industry na market kuna a lot of dilemmas.
Ehe,
Yes, kuna a lot of dilemmas. Lakini tukiangalia mafuta yana ukinunua mafuta kwa chini yameandikwa hayana lehemu au wengine hawaandiki. Lehemu ni cholesterol mbaya, ni mafuta mabaya ambayo yanarundikwa ndani ya mshipa wa damu. Kwa hiyo sasa inategemeana pia kiasi cha mafuta kilichowekwa, kwa sababu unakuta ile inametameta kabisa ile zege.
Eh.
Kwa hiyo unakuta mafuta ni mengi na pamoja na hatujui pia na contents za mafuta kama ana lehemu inayotakiwa au lehemu ilozidi. Kwa sababu lazima iwe ni balance kati ya mafuta mabaya na mafuta mazuri.
Daktari, hii lugha uliyozungumza hapa ni nzuri kweli kweli na ni elimu ambayo inafaa kila mmoja aifuate ili tuweze kuwa salama kabisa. Lakini namfikiria ndugu yangu ambaye yuko zake pale Mbagala, pale Tandale, hivi vitu vya gramu havielewi kabisa. Hii lugha, yani hii lugha unamwambia hapa, yeye hakuelewi chochote, hajaokota. Tunamsaidiaje huyu mtu?
Aha. Kwa experience nilionayo kwa miaka kadhaa, huwa mtu akija wakati namuelezea huwa tunamchorea kabisa, kwa sababu hivi vya kupima kwa kweli hata mimi mwenyewe sija kupima chakula ambacho tunakila. Ni just visual assessment na ni ngumu. Hakuna binadamu ambaye ashakuwa jaji wa mwenyewe. Kwa hiyo we can exceed some at some point, lakini tunachotakiwa ni kwamba kila kitu kiwe kwa kiasi kama tunavyokula nyumbani. Lakini kama chakula hakitakuwa controlled vizuri, riski inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu baadhi ya vyakula vinakuwa ni vina zaidi ya components moja kuliko nyenzake.
Okay. Mwana physiotherapia, ukipata tatizo la moyo, kuna wakati hata viungo vinalemaa, sio? Na nyinyi ndo mnapoingia hapo, viungo vya mwili sasa mtu ana au ile stroke haihusiani na hiyo.
Labda nimsaidie. Moyo una pampu damu kwenda sehemu yote ya mwili. Moyo ukifeli kusukuma damu, Manake ni kwamba viungo vinavyohitaji oxygen na chakula vinakosa, havipati inavyotakiwa. Kwa hiyo tuna viungo ambavyo ni vya muhimu sana kwa binadamu, tunaita vital organs. Moja ni ubongo, nyingine ni figo na moyo wenyewe, kwa sababu misuli haiwezi kusukuma damu kwenda sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo hawa watu, cha kwanza, kama moyo hauwezi kusukuma damu vizuri, unaweza ukatengeneza clot ndani ya vyumba vya moyo.
Damu.
Kwa hiyo na ile clot ikitoka ikienda kwenye ubongo tunapata stroke, ikienda kwenye figo tunapata acute kidney injury. Ikija kwenye miguu pia tunapata peripheral arterial disease. Lakini unakuta pia kwa watu ambao hawatatengeneza clot, hivi viungo kama brain pamoja na figo zinakosa supply ya chakula pamoja na oxygen pamoja na kutoa zile waste products, kwa hiyo zinapata shida. Mfano mtu akipata heart failure anakuwa ni mnyonge, hata ile hali ya kuelewa mazingira inakuwa ni ndogo, kwa anaweza akapata confusion. Wengine wanashindwa kupata hata na ni figo kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo inaleta shida kwa viungo vingi, kwa tumbo, kwa sababu mwili mzima unajaa maji kwenye tishu, absorption ya chakula inakuwa iko chini, kwa hiyo kupata energy anakosa. Kwa hiyo tunachofanya kabla ya wa physiotherapia, sisi tunawastabilize. Ukisha mstabilize, wakati wa ile stabilization ndo hawa wanaingia. Kwa hiyo during treatment hawa wanakuja in between, wanaanza na physiotherapy mgonjwa akiwa kitandani, na then baada ya hapo kutoka kitandani kwenda kwenye kiti, kutoka kitandani kutembea chumbani, na baada ya hapo rehabilitation outside of the patient's room. Na pia hiyo hali itaendelea mpaka atakapopelekwa wodi ya kawaida, na mpaka atakapopelekwa nyumbani, na mpaka atakavyokuwa anafanyiwa follow up. Watu wa physiotherapia watakuwa involved pia.
Na swala la mazoezi ya kawaida tu lina umuhimu gani inapokuja kulinda miili yetu kutoka kuepuka ugonjwa wa moyo?
Sasa kwa recommendation, binadamu yote ni mtu wa mazoezi. Ukitaka kwenda sehemu yoyote, huwezi kupanda ngazi, huwezi kupanda lift gari. Kwa upande wa mishipa ya damu ya moyo, inafanya kazi ya kusafirisha damu pamoja na chakula. Misuli inahitaji kupata chakula. Misuli huwa inakuwa na valve za kufungua chakula ambayo tunaziita receptors. Nyingi zinafanya kazi vizuri during wakati wa mazoezi. Na pia tuna mishipa ya damu ambayo inatoa damu tokea miguuni kupandisha juu. Yenyewe ina valve ambazo ziko very weak. Mazoezi yanasaidia kusqueeze damu kwenda juu. Ndio maana mtu akisafiri umbali mrefu anavimba miguu kwa sababu ile misuli haisqueeze. Na pia zaidi ya hapo, binadamu anatakiwa kufanya mazoezi at least mara 3 mpaka mara 4 kwa wiki, ambayo anazidi nusu saa, ili at least ambayo ni moderate physical activity. At least kwa wiki awe na dakika 150 za kufanya mazoezi. Ile ndio inaitwa sufficient exercise kwa normal human being.
Mazoezi ni kitu muhimu sana.
Na.
Dokta, tutarejea tena kwako baada ya muda si mrefu. Tuko na Dr. Julius Msukuya kutoka hospitali ya Aga Khan, yuko na Simon Gunda, yeye ni mtaalamu wa masuala ya physiotherapia, mtaalamu wa viungo. Tunazungumzia hapa swala la huu mwezi ni mwezi wa kutizama maradhi ya moyo, na ni maradhi ambayo yameongezeka sana katika miaka ya hivi karibuni. Unasikiliza 92.1 Crown FM.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.